ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, hakika mutafuata mienendo mambo ya waliokuwa kabla yenu. Shibran bishibri, shibri kwa shibri. Shibri ni hii ya kwamba hao watu itakuwa mnawafuata shibran bishibri, wa dhira'an bidhira'i, na mtawafuata dhiraa kwa dhiraa. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka kwenye kisukusuku, mtawafuata watu hao. Hata lau dakhalu juhra dabbi, hata hao mnaowafuata wakiingia kwenye shimo la mburukenge. Mburukenge ni mdudu ambaye anafanana na mamba, lakini huwa ni mdogo, anachimba mashimo tu yale. Mburukenge, kuna msemo wa Kiswahili unasema msafara wa mamba hata mburukenge wa ndani. Kwa hiyo mburukenge ni yule mdogo ambaye ni wa mamba, wanafanana moja kwa moja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata hao tunaowafuata katika kuwaiga na kuyafanya ya kwao, wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, lattabaatumuhum, na nyinyi hakika mtawafuata. Kwa nini Mtume akatupigia mfano wa shimo la mburukenge? Kwa sababu mburukenge ni mdudu ambaye anapopata ule mzoga na kutaka kuula hali nje, huwa anavuta ule mzoga anautia ndani ya shimo. Sasa huwa shimo lake linatoa uvundo. Maana yake yale mnayoyafuata ambayo sio ya kwenu, ya watu wengine, ni machafu, ni mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge, nanyi mtaingia nao. Kulna ya Rasulallah, tukasema masahaba wakati huo, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, alyahudu wa nasara, itakuwa tunawafuata Mayahudi na Manasara? Qala faman, Mtume akasema ni kina nani? Illa alyahudu wa nasara, isipokuwa hao ni Mayahudi na Manasara. Nenda kwenye kitabu Asilsilatu Sahiha lil Albani utaipata hadithi hii kwenye kitabu nambari 7 ukurasa 917. Kayatafuta hayo maneno utayapata ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi au pokezi nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yatiyanna ala ummati, hakika watakuja watu katika umma wangu watayafanya mambo ma ata ala bani Israila, watayafanya mambo kama yale waliokuwa wakiyafanya kizazi cha Bani Israili. Hadhwa na'li bin na'li, usawa wa hatua ya kiatu kwa kiatu. Yani kama mfano wa mtu akanyage aache athari, aondoe ule mguu na wewe uje ukanyage pale pale. Yani watakuja umma wangu ambao ndio sisi, si watu wengine, tutawafuata watu wa Bani Israil kwa yale mambo waliokuwa wakiyafanya hatua kwa hatua, na sisi tunayafanya yale mambo. Hata inkana minhum, hii ndio mbaya zaidi, hata ikiwa hao tunaowafata hao akiwepo miongoni mwao mayati ummahu alaniyatan, ambaye anazini na mama yake dhahiri, watu wote wanamuona, lakana fi ummati man yasna'u dhalika, atakuwepo kwenye umma wangu na yeye atakayeiga kuzini hadharani mbele za watu kama walivyokuwa wakifanya Bani Israili. Yapo hayapo? Tuangalieni majumbani mwetu leo. Ndani ya majumba yetu leo kuna Uislamu? Uislamu hakuna shaka, illa man rahima rabbuh. Lakini wengi wetu ndani ya majumba yetu leo ni Uyahudi na Unasara ndio ambao wamejaa leo. Chukua jambo moja tu dogo, Tahiyatul Islami. Chukua mfano wa jambo dogo tu, maamkuzi au salamu ya Kiislamu. Leo ni baba gani ambaye akiamka asubuhi anaweza kumsalimia mtoto wake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Chukua mfano mdogo huo. Baba gani leo anamfundisha mwanawe salamu hii ya Kiislamu isipotee kwenye nyumba yake? Aamke tu kakurupuka kakutana na mwanawe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mtoto naye mjibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba gani huyo? Hiyo ni ndoto ya mchana ambayo tunaiota, ukweli haina. Ikiwa baba humsalimii mwanao kumfundisha ndivyo inavyotakiwa, ni mtoto gani leo ataamka asubuhi amsalimie mzazi wake? Eti kaamka, salamu alaikum wa rahmatullahi ya abi au ya ummi. Nani? Lakini leo salamu zilizojaa ni za Kiyahudi, sio? Mtu anaamka kakurupuka mbele ya mke wake, morning morning. Huyu achukua tauli yake chooni, piga msu wake, habari imeisha, chai. Si ndivyo ilivyo? Pana Uislamu hapa? Hakuna Uislamu. Leo natoa mfano wa jambo jingine ambalo mnalisi ni dogo, lakini ni kubwa mbele ya Allah Jalla fi ula. Leo je, tunawafundisha watoto wetu ndani ya majumba katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuosha mikono yetu kwa maji yanayotiririka? Yaani wakati ule wa chakula ule, yale maji yanotakiwa kuoshewa mikono, je, ni maji yanayotiririka? Ya kwamba yule mtoto kakinga mikono yake pale, ananyunyuziwa maji aoshe, kisha alafu ndo ale chakula. Nani anafanya hivyo? Leo Uyahudi ndio umejaa ndani ya majumba yetu, si ni kweli? Ya nini bwana tupate shida wakati kuna kitu kinaitwa kijiko na uma, si ndio maana yake? Yapo hayapo? Ndio sisi tunasema atakadumu watatawuru, haya ndiyo maendeleo, kupiga hatua. Lakini kumbe kuna hikima kubwa mtu anapokula kwa kutumia mkono wake. Ukitaka kulijua hilo, leo nakupa ndio ukafanye research. Weka chakula aina ngapi? Mbili, sawa eh? Cha kwanza kula kwa kutumia kijiko, kibakishe, usikimalize chakula kile cha unyevunyevu, eh? Yaani kina maji maji. Alafu cha pili kula kwa kutumia mkono wako, viache vilale mpaka asubuhi. Hiki ambacho kwamba ulichotumia mkono itakuwa kimeharibika. Hichi ambacho ulichotumia kijiko hakijaharibika. Kwa nini? Kuna madini gani ambayo yanatoka kwenye huu mkono ambayo ndiyo afya yako? Ndiyo maana nikasema Uislamu ndani ya majumba umepotea, kilichobakia ni Uyahudi. Sasa usije ukaniuliza baada ya hapa, Shekhe, hebu niambie, kwani kutumia kijiko ni haramu? Usiniulize hilo swali. Hadithi niloisoma imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2641. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5343. Wapenzi katika imani, nikiangalia muda sio rafiki, sioni kama kuna haja tena ya kuendelea na hutuba yangu kama hii, kwa sababu ubora wa maneno ni yale machache ambayo yatakuwa yenye kuleta faida. Kile kitu ambacho najaribu kukisema, huu ni mwaka ambao kwamba hautuhusu sisi Waislamu kuusherehekea, na kama hautuhusu huu mwaka kuusherehekea, wewe hautakiwi kuukaribisha ndani ya nyumba yako kwa aina yoyote ile. Yawezekana baba ushatumwa uko kazini, siwe? Baba ukija niletee vibofu, baluni zile, niletee keki ambayo imeandikwa Happy New Year, alafu inaandikwa na mwaka pale 2021, sio eh? Watu pale wanasherehekea na mishumaa. We baba, we baba, wewe utakuwa ni baba wa aina gani wewe? Alafu mtoto huyu ambaye leo unayemfundisha yale, kesho na yeye anakuja fundisha mtoto wake. Inakuwa Uyahudi unaendelea ndani ya nyumba. Inna lillahi.
Mbaya zaidi, kuna vijana wenzangu, mimi si mzee, mimi ni kijana. Wakati kama waleo watakwenda kuspend. Unajua kuspendi sio? Wenyewe wanasema wanakwenda kujirusha. Maana yake wanakwenda kusherehekea. Kusherehekea huko wanakwenda na wake za watu, wanakwenda na mabinti za watu. Kama sasa hivi usiseme Mombasa bichi kule Bamburi kule kumefurika, hakueleweki. Huko hakuna bahari, huko kuna mito tu. Sasa watu wanaspendi, kuspendi kule wanaspendi na mabanati wa watu, zinaa inafanyika, uasharati unafanyika ndani ya mwaka ambao kwamba hauwahusu. Leo kuna mtu ameandaa maua ya kwenda kumpelekea Mary. Sio kama tuelewana vizuri eh? Ameandaa maua ya kumpelekea mtu ambaye kwamba anasherehekea mwaka mpya. Yeye anasema haumuhusu, lakini yeye anampelekea mwenzake maua, alafu anamwambia happy new year. Wewe upo ndani tu shekhe. Mbaya zaidi, namaliza, time zimekwisha. We baba we, kule kazini tunakofanya kazi kule na kule majumbani kule tunakoishi kule, najua tunaishi na wasiokuwa Waislamu na Waislamu, na kazini tunafanya kazi na Waislamu na ambao sio Waislamu. Utakapoalikwa ukaitwa leo, kuku kachinjwa na shekhe, kuku kachinjwa na fulani, ukaenda ukakita goti ukapiga ile pilau, anta minhu, wewe ni miongoni mwao. Haukwenda ukaletewa na jirani yako hapo eh? Hodi jirani hapa, haya bwana, za mchana salama. Basi tumeona tusisherehekee peke yetu, tukuletee na wewe. Tulijua wazi hauwezi kujumuika na sisi, lakini tumekuletea kuku wako huyu hapa. Happy New Year. Utakwenda kuisherehekea ndani ya moto, happy moto. Si mkali, bali nawakilisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.